Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar. Karibuni katika wasaa mwingine tena wa kipindi chako cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku wakati wa asubuhi. Naitwa Modi Kipevu nikikwambia karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha asubuhi na ZBC, kipindi ambacho kinakujia kila siku na kuletea mada mbalimbali na kuzungumza moja kwa moja na wananchi. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu ape nafuu, apone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, na wale waliokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu pia awape subra muda na wakati. Na leo tutazungumzia kuhusiana na mradi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa, na tunao ndugu Christian Mwamanga ambaye anatoka ofisi kuu ya Umoja wa Mataifa kujitolea, lakini pia tunaye ndugu Doris Tim Usingiri ambaye ni mratibu mkazi mkuu wa ofisi ndogo za Umoja wa Mataifa hapa Zanzibar. Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Labda Christine ungetuanzia moja kwa moja kuhusiana kwa ufupi historia ndogo tu kwa ufupi ya Umoja wa Mataifa hasa miradi hii ya kujitolea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyoongea, mimi ni Christian Mwamanga na ni mratibu wa hizi shughuli za kujitolea, ni mratibu wa UN Volunteer Program kwa Kiingereza au kwa Kiswahili ni mradi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa. Shirika hili la UN Volunteer Program au la mradi wa kujitolea la Umoja wa Mataifa lilianzishwa na UN General Assembly mwaka 1970 na limeanzishwa likipewa majukumu makuu matatu. Na majukumu hayo makuu matatu, kwanza kabisa limepewa majukumu ya kuadvocate, kufanya ile awareness creation na kusaidia nchi mbalimbali, member states, UN member states, kutambua mchango wa watu wajitoleao au wasomi wajitoleao katika shughuli za maendeleo na katika shughuli za upatikanaji wa amani. Hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili la mradi huu wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa ni kuzisaidia hizi UN agencies au mashirika ya Umoja wa Mataifa kutambua mchango mkubwa wa wasomi wajitoleao au UN volunteers kama swala mtambuka katika miradi ya maendeleo na katika shughuli zao za kila siku. Lakini pia lengo la tatu ambalo tulipewa na Umoja wa Mataifa mwaka 1970 ni lile sasa swala la kurecruit au kuajiri hawa wasomi wenye uzoefu ambao wanaitwa UN volunteers na kuwaattach katika mashirika yote ya Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ili kuchangia ili gurudumu la utekelezaji wa jitihada za kuleta maendeleo katika nchi zote duniani. Kwa sasa hivi shirika hili la UN Volunteer Program linafanya kazi katika nchi 142 duniani. Na katika Afrika Mashariki tunafanya kazi katika nchi Afrika Mashariki na Kati tunafanya kazi katika nchi 22, na hapa kwetu nchini Tanzania mradi huu ulianza mwaka 1970 na kwa mujibu wa data za hivi karibuni za mwaka jana tu ni kwamba UN Volunteer Program imeweza kuajiri watu wasiopungua 7,200 duniani kote, na hawa watu walipelekwa kufanya kazi katika nchi 142, na hawa watu walitoka katika mataifa 152 duniani ikiwemo na Tanzania. Na watu hawa wasomi wa kujitolea walifanya kazi katika hasa hasa wengi wao walikuwa wanatoka katika bara la Afrika, karibu 82% walikuwa wanatoka barani Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara katika nchi zinazoendelea, na miongoni mwao 48% walikuwa wanawake na asilimia hiyo inayobaki walikuwa ni wanaume. Na labda niishie tu hapo kwa utangulizi kwanza.
Asante, panatosha kwanza hapo. Labda tuje kwa mratibu mkazi dadangu Doris hapo. Hem, tuambie shughuli zako hapa visiwani Zanzibar zikoje?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji.
Kama ulivyosema hapo awali, jina langu ni Dorothy Temu Usiri. Mimi ni ratibu mkazi wa ofisi ndogo za Umoja Mataifa hapa Zanzibar. Sasa kwa kifupi, Umoja wa Mataifa hapa Zanzibar tunafanya kazi sambamba na serikali katika kusaidia kukomesha kabisa umaskini, kuleta maendeleo endelevu Zanzibar. Na tunafanya hii tuna mkakati ambao unaitwa UNDAP 2, ambao katika huo mkakati imeelezea uwazi kabisa maeneo muhimu ambayo tunazingatia katika kutoa support yetu Zanzibar. Kama mnavyojua, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayo mpango wa kukomesha kabisa umaskini, kuondoa umaskini na kuleta maendeleo ambayo inaitwa Mkuza 3. Na pia inayo dira ya maendeleo ambayo ni Vision 2020 ambayo Umoja Mataifa umejipanga kuwasaidia serikali katika kusaidia hayo malengo ili waweze kukamilisha malengo ya huo mkakati. Na maeneo makubwa hasa ambayo Umoja Mataifa inazingatia ni manne. Moja, kusaidia kuhakikisha kwamba uchumi unajumlisha nyaya zote, kwamba kuna improvement kwenye uchumi ambayo inahusu nyaya zote. Katika kusaidia katika afya ya jamii, kusaidia katika kuhakikisha kwamba tuna jamii jasiri. Alafu sehemu ya nne ni katika kuleta utawala bora, kutetea haki za binadamu na pia katika usawa wa jinsia. Haya ni maeneo makubwa manne ambayo Umoja wa Mataifa anafanya kazi. Na hapa Zanzibar kuna mashirika ambayo yana makazi Zanzibar, mashirika kama 9. Nikitaka kuyataja ni UNFPA, UNDP, UN Women, FAO, ILO, UNAIDS, UNESCO, WHO na UNICEF. Pamoja na hayo kuna mashirika mengine ambayo yana makazi Zanzibar lakini wanafanya kazi Zanzibar kupitia serikali, lakini wako based Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kifupi, yeah.
Asante, asante sana, tunakushukuru. Labda mratibu, ungetuambia tu moja kwa moja kuhusiana na mpango au mission pamoja na hawa volunteer hasa ni kina nani?
Aha, labda tu nijaribu kutoa kwa nini tuko hapa kwanza leo, kwa nini tumetembelea Zanzibar na kwa nini tupo ZBC leo na isiwe siku nyingine au kabla ya hapo.
Ya itapendeza zaidi mnazungumza na wananchi moja kwa moja.
Utakubaliana tu na mimi na utakumbuka mheshimiwa, ndugu mtangazaji, tulikuwa pamoja mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa tatu, mkurugenzi mkuu wa mradi huu wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa alitembelea Tanzania, Mr. Adam Olivia akiambatana na Regional Manager wa East and Southern Africa, na walipotembelea Zanzibar tarehe 19 walikuwa na mkutano pale Ikulu na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Shein. Na katika mazungumzo hayo Mheshimiwa Shein alitoa mwaliko kwa shirika hili la Umoja wa Mataifa la UN Volunteers kwamba liongeze jitihada ya kuhamasisha Wazanzibari zaidi ili waweze kujiunga na shughuli hizi za kujitolea, kwanza kabisa kama wazalendo kuchangia shughuli za maendeleo hapa Zanzibar, lakini pia alitoa mwaliko kwa mkurugenzi mkuu wa UN Volunteer Programs Mr. Adam Olivia kwamba afanye jitihada za kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanajumuishwa au Wazanzibari wanapewa pia kipaumbele na nafasi za pekee za kujitolea katika mashirika ya Umoja wa Mataifa nje ya Tanzania na nje ya Zanzibar. Kwa hivi hii ni sehemu tu ya utekelezaji wa kile ambacho rais alikiomba, na vile vile utakumbuka na kubaliana na mimi kwamba rais alisisitiza kwamba tuwe na malengo na jitihada za pekee kuhakikisha kwamba tuna recruit more Wazanzibari zaidi, tunaajiri Wazanzibari zaidi katika kuwa champions au kuwa mstari wa mbele kutekeleza maendeleo ya Zanzibar.
Ndio,
Sasa nirudi katika swali lako ambalo linasema kwamba hawa watu wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa ni watu gani?
ndio,
Hawa ni watu wasomi.
Nianzie kwa kusema ni watu wasomi na walio wengi wao wamemaliza vyuo vikuu wakiwa na digrii ya kwanza na digrii ya pili, ambao wako tayari kujitolea muda wao, lakini vile vile wako tayari kujitolea kubadilishana ujuzi pamoja na uzoefu katika kazi kwa njia ya kujitolea. Hao ndio volunteer, hao ndio tafsiri pekee ya watu wajitoleao wa Umoja wa Mataifa. Ni wasomi ambao wako tayari kujitolea muda wao, lakini vile vile wako tayari kuchangia uzoefu wao pamoja na ujuzi wao katika shughuli za maendeleo. Na kwa sasa hivi tu naweza kusema kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania mwaka huu tu unaoendelea, tumekuwa na volunteer zaidi ya 78. Na hawa volunteer zaidi ya 78 wako attached katika mashirika ya Umoja wa Mataifa yote yaliyopo nchini, wakisaidia na kuchangia jitihada na shughuli za maendeleo za nchi yetu upande wa Tanzania mainland pamoja na Zanzibar. Na nikupe tu mfano mdogo kwamba toka rais atoe huu mwaliko na kutoa ombi kwamba tuongeze jitihada za waajiri wa Zanzibari katika kusukuma gurudumu lao la maendeleo yao wenyewe hapa Zanzibar, tayari kuna nafasi 15 ambazo tayari tumekuwa tumezitangaza, na kati ya hizo 15 katika hizo Tanzania nzima, katika hizo 15 nafasi 6 ni upande wa Zanzibar, na katika hizo nafasi 6, nafasi 4 tayari tumeshakamilisha shughuli za usaili wiki mbili zilizopita, na watu tayari wataanza kazi mwezi Julai.
Kwa upande wa Zanzibar au Tanzania nzima? Naam.
Na hao wengine wanaobakia tayari mchakato wa usahili unaendelea kwa upande wa Tanzania mainland, na tunatarajia kufikia mwanzoni mwa mwezi Julai hawa watu wote watakuwa tayari wamesharipoti katika vituo vyao vya kazi pamoja na Zanzibar. Na hivyo sasa kuweka na nafasi au jumla ya Wazanzibari takribani 8 ambao wako tayari Zanzibar sasa hivi wakifanya kazi. Kwa hivyo wako tayari wanafanya kazi Zanzibar sasa hivi, international volunteer na national volunteers.
Wapo wengine Zanzibar nawafahamu kina Alhaji.
Tuna national volunteers 4 ambao wanafanya kazi Zanzibar, na hawa sasa ambao tayari tumesha wafanyia usahili watakuwa wanaanza mwanzoni mwa mwezi Julai, na baadhi yao interview zao tumekamilisha wiki iliyopita.
Asante. Mratibu mkazi mkuu wa Zanzibar, hem tuambie, pamoja na yale mashirika ambayo mmeyataja na zile kazi ambazo mmezitaja, mambo gani mengine hasa mnashirikiana na pengine hata hizi NGO za vijana na wengine?
Kwa mfano haya mashirika yenyewe wao sio watendaji katika utekelezaji wa shughuli zao, huwa wanafanya kazi na vijana na serikali na mashirika ya umma, na pamoja tunajaribu ku wa engage sekta binafsi. Lakini kikubwa hapa ni kwamba kwa ajili ya hizi nafasi za UNV volunteer, tunataka kutumia uzoefu wa hawa wasomi ambao hawana experience kubwa, lakini uwezo wanao katika utekelezaji ya miradi tulionayo. Na hiyo ndio nia na madhumuni hasa, na ni vizuri sana tukitumia Watanzania kwa sababu uwezo tunao na wasomi wapo, na tuna njia ya kuwa recruit ili waweze kupata uzoefu zaidi wakiwa kazini. Sasa kama unavyoona mashirika ni mengi, kama haya ni mashirika 9 niliyotaja ambayo yako based Zanzibar, lakini kila shirika linafanya kazi, ina mandate yake. Kwa mfano ukiona UNICEF wanaangalia sana mambo ya social protection, mambo ya watoto na kadhalika. Whereas ukiona UN Women wako zaidi kwenye wakina mama, mambo ya women economic empowerment. Kwa hiyo tutapo recruit, tutapo tafuta vijana kufanya hizi kazi hawa UN volunteers, tunaangalia pia wana uzoefu gani katika qualification zao ambazo inaweza kuwa match nzuri na hiyo organization. Kwa hiyo ungependa kwa mfano mtu anayefanya kazi na UNICEF awe na mambo ya sociology au mambo ya child protection and things like that, tofauti na mtu ambaye angefanya let's say FAO ambaye anazingatia zaidi mambo ya agriculture na kilimo. Kwa hiyo ndivyo hivyo tunavyofanya kazi.
Naam, labda ungetuambia tu kuhusiana na vipi hawa vijana ambao wanaweza wenyewe sasa au wale watu ambao wasome wanaweza Kupata hizi nafasi au pengine kushiriki katika kujitolea?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda tu nianze tu kwa kusema kwamba miradi mingi ya maendeleo ambayo inasapotiwa na UN Volunteers ni utakuta kwamba nature ile miradi iliyopo na tunayoisupport ni miradi hasa ambayo inasimamiwa na serikali. Nchi zote duniani ni miradi ambayo serikali inazisimamia, na miradi hii sasa inapokea technical support, misaada ya kiufundi kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Mashirika
Sasa huu mradi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa una watu wa kada tofauti tofauti. Tukiwajumlisha wote kwa pamoja tutakuwa tunakosea sana. Tuna watu wa kada tofauti. Kwanza kabisa tuna wale wasomi ambao wana uzoefu, wamesoma, wana bachelor degrees na wana masters, lakini wana uzoefu wa zaidi ya miaka 5 katika ufanyaji wa hizi kazi na shughuli za maendeleo. Hiyo ni kada ya kwanza. Na hiyo kada imegawanyika katika sehemu mbili. Wapo wale ambao wanafanya kazi katika nchi zao, kwa mfano Wazanzibari kufanya kazi Zanzibar au Watanzania kufanya kazi Zanzibar, na hao tunawaita ni National UN Volunteer Specialists. Lakini vile vile tuna kada lingine ya wasomi hao hao ambao wana uzoefu zaidi ya miaka 5 ambao wanafanya kazi nchini kama International UN Volunteer Specialist. Na tuna kada au grupu lingine la wasomi ambao wao tumewacategory sasa, tumewaweka katika grupu la wasomi ambao wana uzoefu wa chini ya miaka 5 ambao wanafanya kazi nchini Tanzania, na vile vile age group yao ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 29. Sasa hawa tunawaita vijana, sio specialist. Hawa tunawaita vijana kwa sababu kwanza ndio kwanza tu wamemaliza vyuo vikuu, alafu uzoefu wao ni chini ya miaka 5 na umri wao ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 29. Lakini pia tuna grupu lingine la UN Volunteers ambao wao hawajamaliza masomo yao ya vyuo vikuu, lakini wapo mashuleni bado, na walio wengi wao wapo katika mwaka wa 3 au mwaka wa 4, na hawa tunawaita UN Youth University Volunteers, UN Youth University Volunteers, na wanaweza wakafanya kazi nchini au wakafanya kazi nje ya nchi, na mikataba yao haizidi zaidi ya miaka 2. Wakati hawa ni wanafunzi ambao wako mashuleni, na lengo kubwa la kuwa-engage hawa wanafunzi tangu wakiwa mashuleni ni kuhakikisha kwamba tunawa-expose, tunawapa fursa za hawa vijana kupata kwanza uzoefu kwa kufanya kazi na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini vile vile kuwasaidia vijana kudevelop hizi soft skills, tunaziita employability soft skills, lakini vile vile ni kuwasaidia hawa vijana sasa kutengeneza mazingira ya kuwa watendakaji wazuri siku za usoni au siku za baadaye, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba makampuni mengi au mashirika mengi yanataka kuajiri vijana wenye uzoefu.
hao ni wanafunzi hawa.
Sasa hawezi kupata uzoefu kama sisi UN hatutakuwa watu wa kwanza kuwapa hizi fursa za kujitolea.
Nataka pia kutoa fursa kwa watazamaji wetu na wao wakachangia katika kipindi hiki cha asubuhi na ZBC. Nambari yetu ni 0777925647. Doris, mtuambie tu ofisi zenu ziko wapi? Kwa sababu pengine wanajua tu, hawajui ziko wapi.
Aha.
Mimi nazifahamu zilipo, lakini watajie wananchi na yani mnapatikana wapi kwa ufupi?
Aha. Ni pale Mkunazini, eh? Mkunazini pale Kinazini, samahani sana.
Si Kinazini? Ngoja kwanza tupokee simu mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Habari ya asubuhi.
Safi. Hapa ndugu Rashid, niko Mchenzani nazungumza.
Naam Rashid.
Hawa bwana nafikiri wanafanya kazi pamoja sambamba, tuseme na Mkuza namba 3, lakini vile vile kwamba mategemeo yetu vipi ya Tanzania kwamba tukifika 2025 tutafikia katika uchumi wa kati na kupunguza kaya maskini, na hapa Zanzibar tukifika 2020 tutapunguza kaya maskini na kufikia uchumi wa kati.
Naam.
Vipi tutumainie vipi au tuwe na malengo gani kuhusu masuala haya? Asante sana.
Tunakushukuru. Naomba ukate simu. Naomba mnoti maswala, tutapokea simu baadaye mtapata kujibu.
Unaweza kurudia hilo swali?
Halo mtazamaji. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, habari za asubuhi.
Nzuri. Mimi nitakuwa kwanza ni Adam Natepe.
Jitambulishe kwanza. Naam.
Napiga simu kutoka Michenzani Kikwajuni.
Naam.
Bwana Kipevu, kwanza tunawashukuru wageni wetu hapa, Mama Doris na Bwana Lunga Mwanganga, kama sijakosea hilo jina,
Christina.
Christian Mwamanga, Christian Mwamanga.
Mwamanga. Mimi nitakuwa na masuala mawili mawili kwao.
Haya.
Nitakuwa na masuala mawili mawili kwanza. Kwanza nitaanza kwa Bwana Christian Mwamanga. Bwana Christian, tukiangalia profaili yako umefanya kazi sehemu nyingi sana, ikiwemo kule Ethiopia na nchi nyingine ambazo sitaki kuzitaja, na umefanya kazi katika mashirika ya UN kupitia sehemu mbalimbali, kupitia AUS, UNECA, sehemu zote hizo umepitia pitia. Sasa mimi swala langu kwako ni vipi hii UN Volunteer itawagusa watu ambao walokuwa wana elimu ya kati, si wasomi, lakini wana mawazo makubwa kabisa. Vipi itawagusa watu kama hawa? Kwa mfano, hayuko chuo kikuu, lakini mfano amemaliza labda form 4, lakini ana mawazo makubwa sana katika kuhakikisha kwamba anataka kuipeleka nchi mbele, kuhakikisha kutoa mawazo makubwa ambayo yataisaidia nchi. Ni vipi sasa mnaweza kuwagusa watu kama hawa ambao saa ingine ndio wako wengi sana? Hilo swala langu la kwanza. Swala langu la pili, kumekuwa na volunteer kila siku katika hiyo taasisi yenu wakiongezeka, na kama sikosei mna wanachama karibu 9,000, lakini kwa bara la Afrika tu, katika hii Afrika kama sikosei mna wanachama kama 1,000 na kitu, labda upande wa East Africa, Afrika Mashariki na huko Afrika ya Kati. Sasa mimi swala langu la msingi liko hapa, hii programu inawagusa vipi vijana ambao ndio walio wengi na ndio tatizo kubwa duniani katika sehemu ya vijana? Kwa mfano mimi nitakupa jambo moja, sehemu na mfano katika michezo watoto hapa Zanzibar tuna kitu kinaitwa Junior League, kuna Central League, kuna Juvenile League. Ukiacha hilo, katika mitaa yetu hii kuna viwanja vile vya locally ambao watoto wanachezea na vingi vimeharibika haribika. Ni vipi mpango wenu huu utawagusa sehemu kama hizi na watoto kama hawa, ili kuhakikisha watoto sasa tunawainua, kwa mfano kama kuingia katika masuala ya michezo, kuingia kucheza vilabu vikubwa, kuwapeleka katika akademi kubwa duniani, ili wakaja kuwa kama kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, kina George Weah, ambao wote hao ni mabalozi kama sikosei wa UN katika masuala ya michezo. Hayo ni masuala yangu kwako wewe Bwana Mwamanga. Lakini nije kwa dada yangu Royce au mama yangu.
Adam.
Kumekuwa naam.
Lakini zaidi wamegusia kwamba wanagusa sekta ambazo zina za kiserikali. Kwa hiyo naomba na wewe uguse huko.
Moja katika sekta ya serikali Kipevu ni masuala ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, kama haijabadilishwa. Kwa hiyo suala la michezo ndio mmeniuliza hapo hapo kupitia vijana, tuanze huku chini ambalo kuna programu nyingi za kuwainua vijana.
Haya, twende kwa dadangu Doris. Naam.
Kwa dada yangu Royce kwamba UN imekuwa ina miradi mingi hapa Zanzibar, hasa tena mingine mikubwa mikubwa kama sikosei airport mpya hii. Sasa mimi nataka kujua kama mna mpango gani wa kuisaidia serikali ya Zanzibar kupitia bandari yetu hii, bandari ya Mpigaluri au Plan B. Lakini kuhusu swala la bandari nauliza UN, mna mpango wote wa kutusaidia Zanzibar kuitanua bandari yetu ya Zanzibar? Nataka unijibu kwa uzuri kabisa, tuna mpango gani katika eneo hilo?
Na la mwisho.
Lakini swala langu la pili kwa dada yangu Doris, masuala ya kilimo, mna mpango gani kuhakikisha kwamba Zanzibar tunalima uzuri na kilimo cha kisasa ili kuhakikisha tunaondokana na huo maskini, na kilimo ndio kimekuwa mkombozi katika dunia nzima. Hebu nataka mipango yenu UN katika swala la kilimo, na tuna maeneo makubwa makubwa. Naomba kidogo nitauliza mengine, lakini nataka hayo kwanza manne nijibiwe. Asanteni sana na karibuni katika kipindi chetu cha asubuhi.
Tunakushukuru. Tunakushukuru. Kilimo kuna VSO, nakumbuka wapo katika UN hao, kwa hiyo pia utapata majibu. Mtazamaji, halo.
Waalaikum studio.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Maalim Ziwanda jina langu.
Naam, Maalim Ziwanda.
Muda kipevu, lakini.
Haya.
Mimi nataka kuuliza masuala machache na mimi. Kwanza nataka kuuliza ile misaada ya UN inapokuja kwa mujibu wa program zao za UN, kuna changamoto yoyote ya ugawaji wa misaada hapa kwetu ukilinganisha na jamhuri yetu ilivyo? Pale misaada inapokuja hiyo ya volunteer au yoyote ile, kuna changamoto yoyote ambayo inakuja kwa mujibu wa jamhuri yetu? Maana yake inakuja Kitanzania, na kwa mujibu wa ninavyofahamu inakuja Kitanzania zaidi.
Haiji Kizanzibar.
Kuna changamoto yoyote labda ya ugawaji katika hizo program na misaada? Moja. Pili, hakuna mkanganyiko wowote wa kisheria unaowakwaza taasisi za UN hapa kwetu? Hakuna mkanganyiko wowote katika kutekeleza program zao za volunteer wa kisheria ambao labda unaonekana huu katika utekelezaji wa shughuli zetu kuna kukwazika kwa namna fulani, labda watuambie kama kuna kitu kama hivyo, watuambie kama wanavyo. Lakini vile vile kuna miradi gani ambayo wanaweza kuisemea kama miradi mfano ambayo imefanya vizuri kushinda yote toka programu hizi za hizo program za UN, labda imefanya kutuonesha kwamba kweli UN inafanya kazi kama ambavyo inapaswa ifanye kazi. Labda wanaweza kutolea mfano au pengine case study yoyote kwamba tumefanya vizuri. Na mwisho kuna labda kule UN kwenyewe kuna vigezo vya kufanya vya kupewa nchi mradi, ikiwa nchi itafanya nini ili ipewe mradi huu, labda kama ni miradi ya volunteer, labda kuna vigezo vya UN yenyewe kwamba vigezo hivi nchi ikikidhi ndio tunaipa hii miradi, au kwa sababu ni ya UN lazima iwe na vigezo, nchi iwe haina inapewa tu. Labda watusaidie hivyo kidogo tupate fahamu.
Tunakushukuru na naomba nizime simu sasa ili tupate kuyatolea ufafanuzi yale masuala ambayo tayari yameshajibiwa, ishaulizwa. Tuanze na, naomba nifanye upendeleo hii ya mwisho. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kipevu, mimi naitwa Jailani, napiga simu kutoka Kisauni.
Masuala mawili. Naam.
Inshallah. Swali langu la kwanza ili nichomekee tu kwa sababu ile swali lako ulilomuuliza la ofisi hakutujibu vizuri. Hebu kidogo atujibu vizuri ofisi yao hasa iko wapi, kwa sababu nilimuuliza lakini naona hakujibu vizuri.
Haya. Ofisi haya.
Swali la ile ofisi hakujibu vizuri ofisi yao iko wapi.
Haya.
Hili lilikuwa la kwako wewe. Nije kwenye langu mimi la kwanza, nataka kujua ukiangalia sera ya vijana, nilijaribu kusoma sera ya vijana kuhusiana na MKUZA, inasema vijana ni yani tunatambuliwa, tumegaiwa katika makundi tofauti, lakini kuna kundi la kubwa ambalo linatokea miaka 18 mpaka 35. Lakini sasa wao nimewasikia zaidi hao wanagusia katika umri wa miaka 18 mpaka 29 kama nimewafahamu vizuri. Sasa naona kidogo wanakwenda against na ule mpango. Je, kwa vijana ambao wako katika kundi hili la miaka 18 mpaka 35, wao wameweka katika kundi gani? Maanake nakusudia yani wana fursa gani katika mazingira au katika hiyo volunteer ambao wao wana concern nayo. Halafu swali langu jingine, ukiangalia miradi mingi alikagusia kakangu na Tepe ambayo inakuwa sponsored by UN hapa Zanzibar, sina hakika wao wanakuwa wanachukua wajibu gani, nakusudia kwenye kufanya follow up ile miradi. Ukiangalia miradi mingi ambayo sisi tunakuwa sponsored na UN haiko katika efficiency, yani unakuta mradi inawezekana unakuwa sponsored lakini ile efficiency na sustainability ya mradi ni ndogo sana. Sasa wajibu wao ni mfano, kuna mradi sasa hivi sina hakika kama ni wa UN lakini unakuwa sponsored na mashirika ya nje wa mataa mfano ya barabarani, tunapata miradi ya mataa barabarani, lakini ukiangalia ile miradi kabla mradi manake haujamaliza katika ile kipindi cha uangalizi, unakuta mataa hayawaki, labda mabetri yamekufa, au unakuta mfano kwetu njia ya Bububu, ya baadhi ya maeneo unakuta tunatengeneza miradi labda barabara kama itatanuliwa, kuna mradi wa taa mfano barabara kama itatanuliwa kesho, ule mradi manake unakuwa useless. Sasa wao kama wasimamizi wa miradi mikubwa kama hiyo ambayo inakuwa na sponsored na mashirika ya nje, hawaoni kama ni uharibifu wa resources, kwa sababu resources ni chache, lakini unakuta tuna invest katika kitu ambacho kesho tu unahisi kabisa kesho hapa huu mradi unakuwa useless. Sasa wao kama wasimamizi wa mashirika ya nje hususan katika miradi wanachukuliaje masuala kama haya?
Asante.
Asante.
Wamekufahamu, tunakushukuru. Naam. Tuanze na dadangu huko. Tuanze lile langu la ofisi, hawajafahamu vizuri. Kinazini ulisema ofisi yenu iko wapi hasa niliuliza.
Yeah, no, zamani ile Kwa sababu Kinazini, kwa sababu ya ugeni, bado mimi ni mgeni, kwa hiyo sijajua address vizuri, lakini ni Kinazini pale Barclays Bank, yeah, jengo la Barclays karibu na benki kuu ya exactly, yeah, yes, that's right, yeah.
Panaitwa Kinazini, ndio? Jengo la Barclay karibu na Benki Kuu ya Tanzania, tawi la Zanzibar. Asante. Naam, mratibu mkuu
Asante.
Asante. Basi naomba
Christina, tuanze na swala la kwanza. Rashid aliulizia kuhusiana na mkuza ule kaya maskini,
niseme tu huu mradi au shirika la kujitolea la Umoja wa Mataifa, sisi kama sisi hatuna miradi yetu peke yetu. Sisi tunafanya kazi ya kusupport miradi ambayo ipo tayari inatekelezwa na serikali. Kwa hivyo sisi tunasapoti utekelezaji wa Mkuza, Mkuta na hawa volunteers wetu wote, yes, Mkuta volunteers wetu wote ambao wanafanya kazi Tanzania na hata Zanzibar pia wana support utekelezaji wa huu mpango kazi unaitwa Mkuta na pia Mkuza upande wa Tanzania mainland.
Mkuta ule Mkuza.
Kwa hivi volunteer wetu sasa hawana miradi ambayo inajitegemea. Hapana, tuna support ile miradi ambayo tayari serikali wanaitekeleza. Na unakuta miradi hii tayari inapokea misaada ya kiufundi kupitia manpower au human resource kutoka kwa UN agencies, kama tu kuongeza au kuchangia, kama kuleta joto na kuleta ku accelerate
Christina, mbona unataka kuyafilisi maswala yote ya wasikilizaji?
Kwa hiyo nitaka tu kusema, kujibu tu kwa haraka haraka hilo swali ni kwamba tayari tuna support, hawa volunteer wetu wana support mipango kazi ambayo tayari nchi yetu inayo na tayari wapo kazini wakisapoti utekelezaji huo, na hawa volunteer tayari wako attached kwenye haya mashirika ya Umoja wa Mataifa wakisapoti mipango kazi ambayo ipo. Kwa hivyo sisi hatuna miradi yetu peke yetu, lakini tuna support utekelezaji wa miradi ambayo tayari ipo.
Haya, twende kwenye suala la Adam Natepe ameulizia vijana, vipi mnagusa vijana wenye elimu ndogo na elimu ya kati hiyo, sio hakuna elimu ndogo.
Na niseme
Naam.
tu kwamba ukiacha hao wasomi ambao wana madegree na wengine wana masters, tuna component nyingine ambayo tunaita community volunteers. Our UN community volunteers hawa sasa hatuangalii elimu, kwa sababu tunaamini kwamba jitihada hizi za kujitolea zinafanywa na watu wengi na wadau wengi tofauti. Na niseme tu kwamba sisi ni wanachama wa mtandao wa mashirika ya kujitolea nchini Tanzania. Hatuko peke yetu, tuna network kubwa sana ya wadau wengi ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Na sisi kwa pamoja kama mtandao tuna makundi mbalimbali ambayo tunayafikia, ikiwa ni pamoja na vijana ambao wana elimu tu za kawaida shule ya msingi, wana elimu za sekondari, wale ambao hawajasoma kabisa. Na mashirika haya ni kama vile JICA, KOICA, VSO mtakuwa mmewasikia, kuna Zanzibar Youth Council ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, kuna UNA. Kwa hivi kuna hawa tunawaita sisi upande wa UN, kwa terminology yetu tunawaita community volunteers, ambao wao sasa wanajumlishwa wote kabisa bila kujali elimu zao.
Kuhusiana vijana katika michezo wale,
Na kuhusiana na vijana tuna kada ya pekee kabisa ambayo inawagusa vijana moja kwa moja. Na sisi kwa tafsiri yetu ya vijana ni wale tu, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ni wale wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, wasiozidi miaka 29. Kwa hivi sasa vijana hawa sasa tuna programu yao ya pekee ambayo yenyewe sasa tunaita UN Youth Volunteers. Na hawa wanaweza wakafanya kazi nchini kama national volunteers wakiwa hapa Zanzibar, lakini vile vile wanaweza kufanya kazi nje ya Zanzibar kama international UN Youth Volunteers. Na tumekuwa na initiative mbalimbali ambazo zinawagusa vijana moja kwa moja. Kwa mfano, tumekuwa tukiajiri vijana kama catalyst ambao wanaongeza chachu ya utekelezaji wa malengo ya milenia, ambao hawa tunawaita SDG UN Youth Volunteers. Lakini vile vile tumekuwa na vijana ambao tunawaajiri tunawaita UN Community Mobilizers, ambao hawa wanaenda katika jamii na wanafanya kazi kule kama waelimishaji rika.
na huyo hategemei elimu.
Hategemei elimu.
Kwa sababu tunawaengage wale community wenyewe na tunawainvolve. Kwa hiyo tunakuwa na huyu ambaye anajitolea mmoja, lakini kazi yake kubwa sasa ni kwenda kudeploy volunteers wengine kutoka katika jamii husika na kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha ili kuwajengea uwezo waweze kuwa sehemu ya kupambana na umaskini katika maeneo husika, na hawa tunawaita community facilitators.
Kuondokana na umaskini wa hasa. Haya, twende ili swala kubwa kidogo. Mpango wa kusaidia mradi wa ujenzi wa bandari. Dadangu, nakugusa ile lipo Zanzibar moja kwa moja.
Yeah. Linanigusa, asante sana. Nitaka kutoa ufafanuzi na pia majibu yangu yatafanana kidogo na mwenzangu kwamba Umoja wa Mataifa kwanza tuna support mikakati, yani MKUZA, sera ile ya serikali na mikakati ya serikali kuhusu kupunguza umaskini na kuleta maendeleo.
Naam.
Kwa hiyo kitachokuwa prioritized pale ndicho ambacho tutajaribu kuweka support yetu. Hiyo ni nasema tu kwa jumla.
Kwa jumla.
Kitu cha pili ambacho tungependa kujua kuhusu UN, unajua UN sio tena yule donor. Donor, yani zamani unakuja na mamilioni na mamilioni ya pesa ambayo unaweka, unaweza contribution yetu imeshuka kidogo na mtazamo umebadilika. Na kwa mfano nikiangalia hii UNDAP, mkakati tulionao tangu wa 2016 mpaka 2021, tumeweka program hiyo ambayo iko finyu kidogo, lakini ni nyeti kama ikitekelezeka, kwa sababu italeta mabadiliko ambayo yata affect sectors nyingi. Kwa hiyo ni budget yake tumeestimate kama milioni 110 na kama milioni 20 kwa mwaka. Hiyo ni just ile pesa taslimu, lakini ujue kwamba pia tuna technical experts ambao wanakaa na serikali na implementers wetu ili kuwawezesha waweze kutekeleza ile mipango ambayo imepangwa, ambayo sio tu inatumia pesa ya UN, pia inatumia pesa ya serikali na donors wengine. Kwa hiyo utapoongelea bandari, hii ni area ambayo inahitaji investment kubwa sana. Kwa hiyo katika huo ufafanuzi niliotoa kuhusu UN, role ya UN itakuwa sasa ni ile kwamba kujaribu kuleta partnership, kuhakikisha kwamba serikali imeprioritize hiyo area ya bandari na kuisaidia kutoa ile technical assistance namna ya kufuatilia hilo jambo, ndio itakuwa role ya UN. Lakini kwa sasa hivi tuko sana kwenye mambo ya policies na advocacy, sio hasa kuweka pesa taslimu kwenye bandari. Lakini kwenye sekta ya kilimo ambayo ni priority area ya MKUZA, UN kupitia FAO na wengineo UNIDO wanasaidia sana katika harvesting na production of katika hii sekta ya kilimo. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa sana. Wizara ya Agriculture ni our key counterparts ambao FAO wanafanya kazi nao.
Hii imesema mko katika, mna mchango mkubwa katika
Yeah. Uzalishaji, yes.
uzalishaji na katika na mambo ya ufundi na sehemu gani uzalishaji, kitu gani hasa, pengine mipunga, mboga mboga, kwa sababu mimi nakumbuka kuna naam, kwa mfano VSO wapo kwenu pia.
Na production. Yes.
Hawa vijana wanahamasishwa zaidi kwenye mboga mboga. Mnalenga wapi hasa katika kilimo, katika miradi mikubwa hii ya serikali?
Ninachoona kwa mfano kwenye fisheries, nimeona kwamba wanaleta utamaduni FAO, wasemaji wa FAO wako hapa, yani wako Zanzibar, lakini nilichoona mimi wanaleta utamaduni wa namna kufanya fisheries kwa ubora zaidi. Yani sio tu uzalishaji wa samaki, lakini pia namna ya kutafuta markets kwa ajili ya kusaidia hii sekta ya samaki ambayo inawapa income watu wengi sana from Zanzibar.
Hii tuseme kwamba sekta ya uvuvi hii masoko, umesema masoko, lakini kuna swala zima la nyenzo, mfano vitendea kazi zile tuseme zile za kuvulia, zile mishipi, nyavu, yani vile vitendea kazi, viboti vidogo vidogo, au hata zile za Huku mnatizamaje au kote ndio mnakoangalia?
Pili, Sekta ya uvuvi, yeah. Ndio. Very good, yeah. Ndio kote hiyo ni sahihi kabisa, inaanzia nyenzo. Kwa mfano kuna seaweed harvesting, seaweed nywani, eh?
Nyo. Mwani.
Mwani harvesting. Nimeona kwa kutumia hasa kina mama na wale kina mama seaweed farmers ni wale kina mama ambao wanahitaji msaada sana kwa sababu wako kwenye mazingira magumu sana.
Hasa kina mama aliona.
Kwa hiyo wanawapa zile nyenzo, pia tunajaribu kuwasaidia kuboresha namna ya kufanya ile farming kusudi waweze kupata kipato kikubwa zaidi ya kuliko wanachopata sasa hivi.
Asante. Na hili nafikiria pia unaweza ukalijibu wewe, sio mratibu mkuu Christina hapa. Swala la Mwalimu Ziwanda kuhusiana swala la Mwalimu Ziwanda aliuliza kuhusiana na misaada inapoingia hapa Zanzibar au Tanzania, mnapata changamoto yoyote au matatizo yoyote hasa katika ugawaji?
Christine.
Umefahamu
Labda tu niseme
kwamba msaada unakuja Tanzania, lakini huu pengine unakusudiwa uende Zanzibar, lakini umekuja kwa jina la Tanzania. Kuna matatizo yote ambayo mnakumbana nayo hapa au ugawaji wake?
Labda niseme tu kwamba hakuna matatizo yoyote ambayo yanatokana na ugawanaji au ugawaji wa misaada kupitia mradi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa. Niseme tu kwa mfano hawa volunteers wetu ambao tunawaajiri na kuwa-attach au kuwapeleka wakafanye kazi na haya mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyopo nchini na pamoja na Zanzibar. Misaada hii ni misaada ya kiufundi ambayo inatoka kwa nchi wahisani na inakuja ikiwa imelenga moja kwa moja sekta husika.
Na pengine Zanzibar afya.
Kwa mfano Zanzibar afya. Kwa hivi kama ni Zanzibar afya, ni lazima tuajiri mtaalam ambaye anahusika na masuala ya afya, na mwisho wa siku tutahitaji kutoa ripoti kama huyu mtaalam ameajiriwa na tayari ameripoti kituo cha kazi na nini amefanya kwa muda wa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa hivi hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya upendeleo. Kama ni mtaalamu ambaye anahusika na masuala ya kiufundi katika sekta ya afya, basi huyu anakuwa ni daktari, na hakuna namna ambayo huyu daktari pengine badala ya kuja Zanzibar akapelekwa Tanzania mainland. Hakuna namna yoyote ya hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza mpaka sasa hivi, na kwa sababu misaada yetu inakuja ni moja kwa moja inalenga sekta husika.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Swala nyingine aliulizia, naam,
Kwa mfano,
Na kuongezea hapo, pia ugawaji wa misaada ni evidence based, yani wanatumia ushahidi ulioko kujenga hoja pesa zitaelekea wapi, kwa sababu Umoja wa Mataifa tuko katika tunasema leave no one behind, yani tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo misaada yote iko targeted kuwafikia wale ambao hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo kwa kutumia ushahidi ulioko inasaidia pia kujenga hoja pesa zinaendaje.
na kwa kitaalam tunaita demand driven, kwamba ni lazima kuwe na mahitaji husika na walengwa waombe sasa kutoka kwa nchi wahisani
Yeah.
waombe wao
waombe. Nitakutolea mfano, mwezi wa tatu tulipokuwa na mkutano pale Ikulu na Mheshimiwa Rais alitoa maombi ya volunteer waje Zanzibar wafanye kazi katika sekta kuu nne, na akasema kwanza katika swala la afya tunahitaji madaktari. Kwa hiyo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais ambaye alizungumza na pia Chief Secretary wa baraza
la kilishi
la wawakilishi Zanzibar, yes, akasema kwamba tunahitaji pia wataalam katika hizi incubators upande wa Pemba na Zanzibar ili kuwajengea ujuzi vijana waweze kushiriki katika shughuli zao za incubators za ufundi ambazo ziko implemented chini ya UNIDO na kwa ushirikiano na serikali ya Zanzibar.
baraza kutunga sheria Incubator za nini? Naam.
Lakini pia Mheshimiwa Rais akatoa ombi kwamba tunahitaji, kuna upungufu wa walimu Zanzibar, hasa katika sekta ya sayansi, walimu wa sayansi.
Science. Naam.
Kwa hiyo utakuta kwamba hii misaada haiji tu, ni lazima kuwe na mahitaji na wahusika pia waombe yale mahitaji.
Na hoja.
Kwa hiyo sisi tuna respond kujibu yale maombi ambayo.
Asante. Swala jingine aliuliza Mwalimu Ziwanda katika mashirika yale ambayo umeyataja dadangu hapo, yepi yamefanya vizuri zaidi, lakini pia akauliza vigezo vya kupewa msaada, lakini tayari umeshavieleza hivi. Naam.
Mashirika yapi ambayo yamekuwa yakifanya vizuri katika miradi hii ambayo inakuwepo?
Nafikiri zaidi nitaongelea ni maeneo gani ambayo tumeona mafanikio katika programu yote ya kuleta maendeleo Zanzibar.
Na nafikiria pia utajibu kuhusiana na Jailani aliulizia kuhusiana na kufanya follow up. Nafikiria kwenye uzuri au ubaya pia mtataja hapa mnafuatiliaje. Naam.
Okay. Sasa nikitaja tu, I mean, maendeleo ambayo tumeona katika kupunguza umaskini. Kwanza, idadi ya watu maskini, people below the poverty line, imepungua. Ilikuwa about 34%, sasa hivi ni about 27% living below the poverty line. Hiyo inatokana na sio jitihada tu za Umoja Mataifa, lakini tumechangia, lakini hasa serikali na sekta zingine binafsi. Hiyo ni moja, area moja ya kupunguza umaskini. Area nyingine tunajua kabisa ya afya, kwa mfano, ambayo vitu kama cholera tunaona kwamba sio epidemic kubwa kama ilivyokuwa zamani. Tunajua ukimwi pia prevalence yake ni low. Tunajua na vifo vya watoto, infant and child mortality pia imeshuka. Mradi vifo vya kina mama wakati wa uzazi na watoto wachanga bado kuna tatizo hapo, lakini tumeona kuna maendeleo katika vifo vya watoto and child mortality. Tunajua kwamba vituo vya afya vimeongezeka kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa anatueleza. Hiyo yote Umoja wa Mataifa imechangia. Kwenye uboreshaji wa elimu, vitu kama enrollment rate, yani watoto wanaoanza darasa la kwanza, watoto wanaoenda preschool, hiyo namba imeongezeka. Mradi kuna tatizo sasa la ubora wa elimu, ubora wa elimu.
Au elimu tu. Hilo umeliona.
Lakini hilo tumeliona na tunalielewa na liko kwenye linafanyiwa kazi.
Mnalifanyia kazi
Tunajua mambo ya nani hasa hasa tumechangia sana kwenye sera. Unajua unahitaji kuwa na sera ambayo itawezesha maendeleo, isilete vikwazo katika mipango mipango ya maendeleo.
mipango ya maendeleo
Kwa hiyo tumechangia sana kwenye sera. Sasa hivi nafikiri unajua kuhusu SDG 2030 ambayo ni malengo ya maendeleo endelevu, SDG 2030 mwaka
2020 na kwenda.
2030, ambayo hayo malengo inasema kama yakifikiwa, kwa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa hasa kwenye area ya mazingira, area ya jamii na area ya uchumi.
Naam.
Na UN tumefanya kazi sana na serikali, na serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha yale malengo ya SDG yako kwenye mikakati yao. Sasa ikishakuwa kwenye part of MKUZA kwa mfano kama ilivyo sasa hivi tuko kwenye utekelezaji ambayo inatuweka sawa kwenye ile barabara ya kufikia yale malengo ya maendelevu ya dunia.
Asante, meza mate kidogo. Kuna dakika chache zimebakia katika kumaliza kipindi chetu. Tuje kwako. Naam.
Na ndugu mtangazaji, nikushukuru. Nitakuwa sijawatendea haki wananchi na wadau wa kabisa.
Ndio nimetenga hii nafasi maalum, hata sitoe simu tena. Naam.
Asante sana. Nasema nitakuwa sijatenda haki kama sintaeleza kwa haraka sana na kwa ufupi vigezo na mtu ambaye anataka kujiunga na shirika la kujitolea la Umoja wa Mataifa.
Naam.
Kwa haraka haraka tu kwanza, niseme tu ni lazima awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hatuna limit ya upande wa umri, mpaka mtu aliyestaafu bado anaweza kujitolea kama veteran ambaye ana uzoefu mkubwa serikalini na katika sekta tofauti. Na pia lazima awe na degree angalau shahada ya kwanza, ya pili, na huyu mtu pia awe na uzoefu walau miaka 2 na kuendelea. Huyu mtu anakuwa na sifa ya kuapply na kuwa considered kupata hizi fursa za kujitolea za Umoja wa Mataifa. Na vile vile angalau awe na ufahamu tu kidogo wa hizi lugha za Umoja wa Mataifa kama vile Kifaransa na Kiingereza pamoja na Kiswahili. Lakini vile vile pengine ni swala msingi, mtu anaweza akajiuliza akasema, hawa watu wanaojitolea, je, kuna faida yoyote ya mtu kujitolea kuwa UN volunteers? Faida zipo. Kwanza, inamsaidia kupata exposure, unaweza kufanya kazi ndani ya nchi au nje ya nchi.
Na nje ya nchi
Pili, inakusaidia kupata uzoefu wa kufanya kazi na mashirika ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu volunteers wetu wote wanafanya kazi na haya mashirika yote ya Umoja wa Mataifa duniani. Lakini kitu kingine ni kwamba tunawalipa monthly allowance ambayo tunaita UN Volunteer Monthly Allowance, ambayo inamsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku.
mahitaji yake.
Lakini tunawapatia volunteers wetu pia bima ya afya. Na hii bima ya afya Tunafikiri ni muhimu sana kwake yeye volunteer, lakini pia na wale watu wanaomtegemea kama mke pamoja na watoto.
Na watoto
Na pia tunawapa bima ya tunaita permanent disability. Hii ni bima nyingine pia kwamba kwa mfano mtu amepata ulemavu akiwa anafanya kazi, je, shirika linawezaje kumtake care na kuhakikisha kwamba anahudumiwa kipindi chake chote cha ulemavu.
Cha ulemavu
Lakini pia kwa mfano akifariki katika shughuli za utendaji wake kazi, shirika pia linalipa fidia kwa yule mzazi mwenzie na kwa watoto pia. Kwa hiyo lakini vile vile kuna faida zingine, kwa mfano masomo ya muda mfupi ambayo yanamsaidia huyu kijana au mtu anayejitolea kujiendeleza zaidi.
kujiendeleza zaidi.
Kwa hiyo kuna faida kadha wa kadha za kujitolea
Tumeona hata wale ndugu zetu ambao wameshiriki kule kulinda amani
kulinda amani
Yeah.
nchi, wale ambao wamefariki wapo wametokea Zanzibar na tumeona zile faida
nchini.
Yeah.
ambazo zimepatikana. Mwisho kabisa, una wito gani dadangu?
Yeah. Yeah. Nitaka tu kuongezea kwamba hii kweli ni fursa ya kweli, kwa sababu ukiangalia sura ya hizi ofisi za Umoja wa Mataifa sasa hivi inachukua sana, tutasema wazao. Kwa mfano hapa Zanzibar 90% ya staff pale ni wa Tanzania na wengi wao ni wa Zanzibari. In fact about asilimia ya sasa hivi wengi wao ni Wazanzibari, na tunao UNVs ambao wako base pale ambao ni kama 5% hivi, kwa sababu bado ni ngeni, lakini ni kitu ambacho sisi tunakithamini sana na ni fursa kubwa sana kwa vijana, na tungependa sana Wazanzibari kwa sababu wao ndio wanaelewa matatizo kwa undani na ndio wanaweza kutusaidia sana katika kusogeza ile gurudumu la maendeleo.
Wapi ofisi ya Zanzibar?
Na labda dada Dorothy ungeweza kuongeza tu kwamba tovuti, watembelee tovuti ya UN Volunteer Program ambayo ndugu mtangazaji inaitwa tovuti yetu utapata habari zaidi, inaitwa www.unv.org.
Unaweza kuitaje wewe? WW.
Tarudia www.unv.org. Ukitembelea tovuti hii utapata habari zaidi kuhusiana na shughuli hizi za kujitolea za Umoja wa Mataifa.
Asante sana. Kuna simu nyingi zinaingia lakini muda
Muda hautoshi, labda
tunaweza kuwapata fursa angalau msikie mpaka rais aseme kwamba naona mliona wananchi wengi wana hamu na hawajatosheka zile kujua mengi kuhusiana na UN Volunteer na mambo mengine mashirika. Kwa hiyo mtenge muda angalau pengine kila baada ya miezi mitatu hivi muje
Labda tu niseme ndugu mtangazaji, huu ni mwanzo tu, tumeanza. Niseme leo ndo tumelaunch kwa mara ya kwanza, tumezindua hii kampeni sasa ambayo tutapita katika vyombo vya habari kuzungumzia zaidi juu ya hili zoezi la kujitolea na mradi wa kujitolea nchini Tanzania na hata nchi zingine.
ili watu
Baadaye tutakuwa pale
Radio Zanzibar,
Radio Zanzibar na vile vile tutakuwa pale Spice FM Radio, na pia tuna program pia ambayo tutaizindua leo baadaye kwenye radio inaitwa Kiss FM.
Spice FM
Lakini vile vile tutakuwa na program ya TV ambayo itaendelea na tutaizindua leo baadaye ambayo inaitwa Zanzibar Cable Television. Lakini vile vile nitapita wiki hii, tunaanzisha pia program ya kuwa na public lectures katika university zetu, kuwaandaa wa vijana ambao wanamaliza universities ni jinsi gani wanaweza kuzichangamkia hizi fursa za Umoja wa Mataifa kupitia kujitolea.
University. Asante sana, asante sana, muda unanisuta.
Asante sana.
Niwashukuru tu wale wote ambao tumeshirikiana nao kukamilisha kipindi hiki cha asubuhi na ZBC. Tulikuwa na wadau kutoka UN Volunteer ambao bila shaka mmepata mengi na tumeshasikia tovuti yao wapi wanapatikana. Mnaweza kuwasiliana nao kwa kutumia www.u.
.unv.org.
Naitwa Modi Kipevu niaba ya wote ambao tumeshirikiana nao. Nilikuwa na madirekta pale Hamis Pando na Fatma Hassan. Yahaya Bonsa alikuwa anatayarisha picha. Muhammad walikuwa Muhammad na Makame walikuwa pia katika kurusha mitambo hii. Endelea tu kuangalia ZBC.